Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano tukiwa hapa kanisani. Pastor aliniita hapa mbele, alininong'oneza akaniambia, ninaona kama kuna sehemu zako za siri zinatoa maji. Niliwaza, lakini nikakumbuka kwamba maziwa yangu yanatoa sana maji.
Ndio.
Yalikuwa yananiuma mno, yananiwasha, yani ukiyakiwasha nikijikuna natoa vidonda.
Ndio. Ilikuwa ni kwenye mkesha.
Hapana, ilikuwa tu siku ya Jumatano ya kawaida.
Alafu ndo umenikumbusha kuna mtu with the same testimony amejificha huku nyuma. Madam Lita, njoo mbele hapa. Huyu apende kushuhudia. Njoo, njoo, njoo. Mlikuwa kwenye mkesha? Mnakumbuka? What happened?
Amen.
And the madam anajificha na ushuhuda. Line up there.
Ndio pastor alivyo aliniita hapa mbele, nikamwelekeza pastor, ni kweli kwenye maziwa yangu yanatoa sana maji na washo, alafu yananiuma vibaya mno.
Unganisha na hapo hapo kwa sababu vinafanana. Ndio. Ndio.
Kiukweli nilikuwa nakosa raha, alafu huwa nasikia kwamba maziwa yakiwasha yanatoa maji, kuna dalili za ugonjwa fulani, Kansa hii.
Cancer.
Japo sikuenda hospitali, lakini ilikuwa inanisumbua sana sana, Ndio.
Ikawa inakusumbua kisaikolojia. Saikolojia.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, Mungu wa madhabahu hii.
Ndio. Amen.
Pastor alivyoliona hilo jambo nilistaajabu sana sana kwamba amejuaje, kwa sababu lilikuwa linanikera vibaya mno na lilikuwa linaniwazisha mno.
Kwamba amejuaje?
Lakini namshukuru Mungu, pastor hapa aliniombea, alivyoomba toka siku ile sikupata maumivu tena mpaka leo hii mimi ni mzima,
Pigie Bwana makofi.
Amen. Amen.
maziwa hayatoi maji.
Amen.
Shangilia Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.